Na mitandamo yetu. Wanja utatiwa au utakupaka.
Sasa hivi ufunge.
Ah, usifunge. Alafu lile pia lafanya mtu hali sana.
Lile.
Ukifunga lile lile. So tumbo sina kila na lazima wajamu njiani. So njoo huku tukutizame.
Ina kama cheka cheka.
Ile maburuki
Naingia msikitini hapo. Unaingia.
أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ثم إن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأبعدنا بعذاب أليم عنه. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى في تحليل النكاح: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال تعالى في تحريم الزنا: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. قال تعالى في الأمر بالتقوى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، النكاح سنة الأنبياء وشعار الأولياء وشعار الأتقياء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج. وقال صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات كل جميعا واستغفر الله.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Abdallah Kombo, nitakuoza kwa masharti ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha tuozane kwa masharti hayo. Masharti yenyewe ni kukaa kwa wema. Kukaa kwa wema, wema unajulikana, mhurumiane, mpendane, na wewe uwe kiongozi bora. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake, ndio viongozi. Uongozi bora, kiongozi bora ni yule ambaye atakuwa anajali matatizo ya anayemuongoza. Mke matatizo yake yote atakiwa uyaangalie, uyatatue, na sio ya kwake, hata ya watu wanaomzunguka, familia yake, mama yake, ndugu zake, wajomba zake, wote yaangalie matatizo yao kiasi cha uwezo wako. Na tukisema matatizo sio ya pesa tu, inaweza kuwa huna pesa, lakini kuna matatizo mengine yanahitaji busara zako, kuna matatizo mengine yanahitaji utu wako. Lakini pia vile vile kiongozi bora ni yule anayetizama maslahi ya anayemuongoza upande wa kidunia na kiakhera. Maanake umwamrishe mkeo aswali, mkeo asitembee kichwa wazi, Mkeo apate mipaka ya dini, hiyo ni katika uongozi bora. Kiongozi bora ni yule ambaye ikitokea kwamba kumetokea mgongano, manake hiyo lazima itakuwepo migongano ya hapa na pale katika ndoa ipo, kuna mikubwa na midogo. Mikubwa ni ile ambayo inahitaji busara zaidi kuitatua. Midogo ni ile inayotokea hapa na pale kama upepo tu ukapita, kununiana kidogo hivi. Lakini kiongozi bora yeye hanuni, hanuniwa. Isiyo mke kanuna na yeye wanuna, hapana. Akinuna tazama tu kanuna kwa jambo gani? Ah, amenuna tu kwa sababu kuna kitu sijampa, mpe. Ugomvi uishe, maisha yaendelee. Ah, nimemkanya kuna jambo baya kafanya, nimemkanya ndo kanuna. Basi wewe tulia tu, jifanye kama hujui kama kanuna, mpaka ununo utakapokwisha, maisha yataendelea. Hiyo ni mifano tunatoa, lakini yako mengi. Sasa wewe ili uwe mume bora, ili uwe msimamizi bora, basi ni kujua wapi ufanye nini, utatuzi wa matatizo yenu na kusimamia maslahi ya mkeo na kuilinda hii ndoa yenu utakayokuozesha leo, kuilinda isife. Ambaye siku zote analinda ndoa ni mume, labda kwa wale watu duni wale, kwa sababu wanawake yaghlibna alkarima wa yaghlibuhunna allaimu. Ile mijitu duni duni, unaweza kuta mtu mlevi, mtu malaya kama nini, lakini mke amvumilia tu ili ndoa idumu kwa sababu ya watoto wake. Hayo yapo, lakini si kwa mtu kama wewe. Mtu kama wewe, wewe ndo unaolinda ndoa yenu. Inaweza ikatokea siku kama nipe talaka yangu, mimi sikubali leo, niache. Ah, wewe ukishaambiwa vile, tuliza boli, tuliza fikra yako. Kama imezidi sana mpaka umeshikiwa kisu ataka ukatwe kwa sababu ya talaka, tumia njia yote tu uchomoke hapo, lakini sio ukifanya kidogo, ah, nimekuacha mimi bwana, mimi kwa wanaume wa tena wanaonitaka mimi kwa mwanamume gani wewe? Tayari umeshakasirika, umeambiwa mwanamume gani, watoa talaka. Baada ya kurudia au baada ya siku tatu, waona yule siwezi kumkosa, nimemwacha kizembe sana, watafuta njia za kumrudia, wamrudia. Siku hiyo kimewaka tena, kwambia bwana niache, niache bwana, safari sikubali tena, ukiniacha niache zote na usirudie tena, sikubali kuachwa moja safari, nataka zote. Waziacha zote, alafu anza kutafuta fatwa, oh, eti mtu akitamka talaka tatu kwa pamoja ni ngapi? Huo utakuwa ni ujinga. Yaani mtu useme tatu alafu hiyo moja. Sasa hii ni kutokana na wanaume ambao wanashindwa kujizuia wanapoambiwa niache, au wanashindwa kujizuia wanapokosewa. Wewe hata kama umekosewa kosa kubwa namna gani, kosa kubwa ambalo mwanamume hawezi kuvumilia ni kumfumania mkewe, sio? Inshallah hatatokea hayo, lakini tunazungumzia na sabili mithali. Basi hata likitokea la namna hiyo, mtu umekasirika sana, takiwa talaka moja, weka akiba. Naweza ikaja ikatokea ukayasahau yote hayo, ukataka kurudia mke, huwezi tena, ushaacha tatu. Watafuta fatwa au umtafute mtu, nenda kamuoe, muache. Ukipata mtu wa kisawasawa anakwambia sawa, nigee hela basi, sina mahari, tampa, anakwenda anaoa, akishaoa haachi tena. Hata kama mimi siachi, ndio ya namna hiyo. Naoa mke alafu ukija, bwana vipi, na vipi kusubiri bwana, ah, si yale mambo, jambo letu lipi? Ala, huyo mke au ni mke wangu bwana, mbona nipangia eh? Subiri tugombane bwana, nimuache. Unaelewa eh? Kwa hiyo sikubali talaka zisifike tatu. Hiyo moja usiitamke kipuzipuzi, hiyo moja hiyo usiwe mwepesi kuitoa. Lakini sasa hakuna jinsi, lazima itoke, basi moja tu.
Na inshallah natarajia haitofikia hatua hiyo. Katika silaha za kuishi na mke kwa wema, jitahidi sana ukimfanyia mambo mazuri uyasahau. Ukimfanyia mke mambo mazuri, na hata yeye pia atakiwa akikufanyia mazuri ayasahau, sababu ukimfanyia mtu mambo mazuri alafu ikaja ikatokea siku sasa yashakuwa mengi na wayakumbuka yote, mmegombana, utakuja kuyataja yale, na ukiyataja itakuwa nsembulizi, ni masimango hayo, tayari ishakuwa doa ile, maana wewe sasa ni msimangaji. Lakini jitahidi sana mke akikufanyia baya, na hata wewe ukimfanyia baya, yeye naye ajitahidi kusahau. Kila linalotokea liwe la kwanza. Lakini ukirundika mabaya mengi yana tabia ya kusahaulisha mazuri. Mtu akikufanyia baya na mengine mazuri mengi, hili baya lina tabia ya kusahaulisha yale mazuri yote. Kwa hiyo baya la mwenzio jitahidi kulisahau, zuri lako jitahidi kulisahau, lakini mazuri ya mwenzio basi jitahidi usiyasahau, sababu siku akikufanyia baya utakumbuka yale mazuri yako, na siku sheitani au nafsi ikikukumbusha mazuri yako utakumbuka na yake. Elewa vizuri eh? Lakini mwenzio akikufanyia baya lisahau, sawa? Baya lake lisahau, zuri lako sahau, jema lake usilisahau, mabaya yako usiyasahau. Kila baya ulilomtendea amekusamehe, liweke katika kumbukumbu zako. Siku akikufanyia baya utakumbuka na lile baya lako, siku akikufanyia mazuri utakumbuka na yale mabaya yako. Siku ikija ikiwa sasa ndo wagombana kweli kweli, atakaachwe, kumbuka mabaya yako, mtake radhi kama nimekufanyia mengi mabaya, basi bwana yaishe na nini. Hayo ndio maisha mazuri, na wewe ndio utakuwa kawamu mzuri. Ni mengi, si mengi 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 sana, lakini haya ni baadhi tu ya kwamba ili uwe mume mzuri yashike sana haya. Lakini tumepewa na akiba sisi Waislamu, ndoa zetu si za kudumu, kwamba mpaka mke kakosa kosa kukuchinja huwezi kumwacha. Hapana. Au wewe umekosa kosa kumchinja, basi mkiwekwa kwenye kikao huwezi ambiwa muache. Hapana. Hii tumewekewa akiba kwamba kuna na kuachana nako pia, tumewekewa iwe ni kwa wema, sio kama matusi mengi, kuna shukurani, mbwa wewe, familia yenu mimi nailea kama nini, lakini bado tu wewe ushukuru, nenda kwenu, nimekuacha talaka tatu. Katika kutoachana kwa wema ni kule kuzipiga tatu kwa mpigo. Ukipiga talaka tatu kwa mpigo wake hukuacha kwa wema wewe. Kuacha kwa wema ni miongoni mwa kuacha itakapoja. Tena sasa, kama mmejaliwa riziki, mkao mwangalie watoto wenu, au watoto wadogo wataishi na mama yao, watakaa wapi? Inawezekana utabidi mkodie nyumba akae na wanao, na posho, chakula kila siku mpelekee. Miongoni mwa kuachana kwa wema, akae eda pale nyumbani kwako. Kama chumba nicho kimoja, basi mwachie akae na wewe kalale msikitini. Katika kuachana mambo yakarekebika sana. Katika kuachana wema vile vile ni kutotajiana maovu ya hii sio katika kuachana tu, hata ndani ya ndoa. Wewe umefunzwa wewe mmoja atazi wa mwenzie, familia ya mwenzie, hata kama.
Al-Fatiha. Ghairil maghdubi.